Yake ya msingi mwaka 1988 mpaka 94 katika shule ya msingi Itigi, na baadaye alifanikiwa kuendelea na elimu ya sekondari ambayo ni mwaka 1995 mpaka 98 katika shule ya sekondari ya Mwembeni. Pia baada ya hapo marehemu alifanikiwa kuendelea na elimu ya juu ya sekondari advanced level ambayo ilikuwa mwaka 2006 mpaka mwaka 2008 katika shule ya sekondari ya Jamhuri. Shughuli. Marehemu alikuwa mwanamuziki na mfanyabiashara. Katika historia ya muziki, mwaka 97 aliweza kuungana na kikundi cha kwaya Mighty Melody ambacho alikuwa anaimba hapo katika kanisa la Anglikana Manyoni. Ndipo alipoanza kuchipukia katika masuala ya muziki na kipaji chake kilianzia hapo. Mwaka 2003 marehemu aliingia kwenye muziki wa aina Bongo Flava na aliweza kukutana na ndugu yake, rafiki yake wa karibu sana, Domokaya, ambao aliweza kuunda albamu yao ya kwanza, muziki wao wa kwanza wa Nikupe Nikupe Nini. Na mwaka 2004 aliweza kuunda albamu yao wakiwa wawili pamoja na Domokaya ya Taswira. Marehemu ameacha mke na watoto wawili, wote wa kiume. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawashukuru wote walioweza kushirikiana na marehemu kwa kipindi chake chote mpaka hivi leo. Kuna msemaji wa familia atakuja kuongea mengi, lakini tunawashukuru sana viongozi wa serikali walioweza kuhudhuria hapa, walioweza kutoa support katika msiba huu, wanamuziki, ndugu, jamaa na majirani, asanteni sana.
Mara nyingi nilikuwa mfuasi wake, na mara nyingi katika wimbo ambao nilikuwa naupenda sana ni wimbo wa Dingi. Huwa mara nyingi huwa nausikiliza, na hapa leo nimetoka safari moja kwa moja Dar es Salaam nikisema nishiriki kwenye msiba huu kwa sababu unagusa sana sana maisha ya kila mmoja. Nitoe pole kwa mbunge wa jimbo hili la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, na ninafurahi kwa sababu pia amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na ndugu wa hapa Dodoma. Tunakupa pole sana, lakini pia na wasanii wote. Poleni sana kwa msiba. Rambirambi yangu tayari nimeshaiwasilisha kwa mhasibu anayekusanya, na tuwape pole sana kwa niaba ya wananchi wa Makete. Asanteni sana.